Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo katika wilaya ya Ileje mkoani Songwe, zimesababisha maafa kwa watu watano kupoteza maisha kwa kudondokewa na nyumba wakati wakiwa wamelala. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Godfrey Kasekenya, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ileje, ameshindwa kufika katika kata ya Sange na Ngulugulu kutokana na magema yaliyoporomoka na kufunga barabara ya Ibungu Katengele Lubanda inayounganisha mkoa wa Songwe na Mbeya.
Kwa jina naitwa ni Kugurupi Kajange. Yaani mvua ilinyesha usiku mpaka matukio mengi yametokea huku kwetu kata ya Sange na kata ya Ngulugulu. Watu watano wamefariki na wengine katika kijiji chetu cha Kisyesye kule Ibugu vijana wawili wamekufa. Kwa leo kwa kweli tumepata shida, tumeona kwamba tumekuja Katengele, tumeona shida kubwa barabarani, tulikuwa tunapanda kwenye miti alafu tunashuka. Alafu saizi watoto wanashindwa kwenda shuleni, daraja zimeshabomolewa. Zaidi tunamshukuru mbunge, tulipotoka Katengele tumeona njiani na watu wengi wakitusaidia kwa ajili ya kuokoa barabara yetu. Maana tulikuwa tuna hofu kwa ajili ya wagonjwa ambao wapo kwamba kama kutatokea mgonjwa ambaye pengine atapelekwa Isoko itakuweje. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaona mambo yanaendelea vizuri. Tunaishukuru serikali yetu na mbunge wetu kwa ajili ya kutujali kata zetu hizi mbili. Kwa kweli leo hatujawahi tembea kwa miguu, lakini leo tumejitwisha mizigo vichwani. Tumetembea na vijana wengine walikuwa wanabeba nani pikipiki wanapitisha juu mpaka tunapita kwa shida. Hivi tumepita kwa mguu toka Katengele kuelekea Ngulugulu. Tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kutengeneza barabara pamoja na madaraja ambayo yamebomolewa ili watoto wasome kwa amani, alafu na sisi tupite kwa amani barabarani.
Ni eneo la barabara kati ya kijiji cha Kalembo na kijiji cha Sange. Eneo hili inaitwa Wijondo kwa wenyeji wa huku. Ni barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Ileje na wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni muhimu sana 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 kwa mawasiliano kati ya wilaya ya Ileje na wilaya ya Rungwe, lakini pia maana hiyo ni kwamba inaunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Tulipo hapa ni barabara ambayo inasimamiwa na wakala wa barabara TANROADS, na nyuma yangu hapa ni barabara ambayo gema limezuia kabisa barabara, na kutokana na maeneo yenyewe kama mnavyoona ni maeneo yenye miinuko, maeneo ambayo yanakuwa na maporomoko mengi sana kwa sababu ya miinuko yake na nature ya udongo wake. Sasa hii ni siku ya pili barabara imefunga, na gema kama hili kuna magema kama sita ya aina hii ambayo yamefunga barabara. Hata hapa mnaona tumefika, lakini tumeshaondoa magema zaidi ya manne huku nyuma tulikotokea, kama mtakumbuka, mpaka kufika hapa. Na mnavyoona timu inayoendelea hapa ni kwa sababu pia huko mbele kuna magema mengine makubwa kama haya matano ambayo pia kuna watu tayari wanafanya kazi. Sasa hapa tulikuwa hakuna namna yote ya kufika kwa sababu hata vifaa vya kufika hapa vilikuwa haviwezi kufika kwa sababu haviwezi kupita. Kwa hiyo TANROADS wafanya jitihada za kwanza kuweka watu waweze kuondoa, lakini mtakumbuka kwamba kuna excavator iko njiani inakuja kwa ajili sasa ya kuja kufanya clearance zaidi. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa wilaya, lakini kwa wenzetu wa TANROADS na mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo la Ileje, lakini pia naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, sekta ya ujenzi, ambaye pia nahusika na barabara hizi za TANROADS, kwa niliona sina budi ya kukimbia kuja kuona nini kinaendelea. Kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha, bahati mbaya sana kwa kweli, pia lengo la kuja huku ni kwamba tunakokwenda mbele hapa, kijiji kinachofuata kinaita kijiji ni kata ya Sange, kijiji cha Sange, lakini pia kuna kata ya Ngulugulu, kijiji cha Kisyesye, ambavyo ni vijiji ambavyo vinafuata baada ya hapa. Kuwepo kwa hii mvua kumesababisha maafa.
Magema kama mnayoyaona haya yaliweza kuangukia nyumba mbili kwenye vijiji viwili tofauti na kata mbili tofauti. Katika kijiji cha Sange, ni bahati mbaya sana wamekufa watu watatu, baba na mama, na mama alikuwa ni mjamzito. Wote walifukiwa na maporomoko ya maudongo kama haya, kwa hiyo wakawa wamefariki. Lakini pia kijiji cha Kisese kata ya Ngulugulu, ndugu zetu wawili walifariki baada pia ya kuporomokiwa na maudongo kama haya. Lakini pia kuna mtu mmoja amepoteza ng'ombe wanne ambao pia wameporomokewa, zizi lake liliporomokewa. Lakini kuna watu wengi ambao aidha mashamba ama nyumba zao zimepata mipasuko mikubwa kutokana na mvua hii inayoendelea. Kwa hiyo nimekuja leo kuja kuona, na lengo lilikuwa ni kufika maeneo ya kuwaona hao ndugu, kukagua hizi barabara, lakini kutokana na changamoto ambayo mnaiona hatuwezi tukaendelea mbele kwa sababu kuna magema kama haya zaidi ya matano. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbali, kwamba ndani ya siku mbili kuanzia leo barabara hii itakuwa imefunguka na magari yataendelea kupita kama kawaida. Lakini pia tuna barabara nyingine ya kutoka Isongole, Ibungu, Malangali, Ndembo, Ikinga kwenda Kasumulu, yani kule mpakani, nayo ilikuwa imefunga. Jitihada zinaendelea, tunategemea pengine kufika leo jioni pia barabara hii itakuwa imefunguka. Na kwa hiyo niwahakikishie na Ileje kwamba TANROADS wamejipanga, na mimi nimewahakikishia kwamba, nimewahimiza kwamba wahakikishe kwamba hizi barabara zinafunguka na tunaweka tunafungua. Lakini mwisho nitoe pole sana kwa familia ambazo kutokana na changamoto hii ya mvua wamepoteza ndugu zetu, na hii ni pamoja kwa niaba ya wanaileje wote nawapa pole sana wananchi, ndugu na jamaa, kata ya Sange, kijiji cha Sange, lakini kata ya Ngulugulu, kijiji cha Kisese, ambapo lengo lilikuwa ni kufika kuwaona, lakini kwa bahati mbaya sana nitashindwa kufika hapo kwa sababu hatuwezi tukafika. Lakini pia na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamepoteza mali ama kuharibikiwa na mali. Lakini kubwa tu ni kwamba tutahakikisha kwamba miundombinu hii tunaifungua haraka iwezekanavyo. Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.